Oh my God. Mzee wa
Ama na wewe pia unaweza kuimba mziki, umechagua tu kufanya movie labda?
Hapana, Abigail ndo mwenye kipaji, mimi naimba tu chumbani.
Na huko kwenye movie vipi? Ndio umejiwekeza huko wewe?
Ndio, nimeanza kuact kwenye movie inaitwa Women. Sijui kama umeiona, iko, it's made by Max Rioba. Ina Wema Sepetu, Nelly Kamwelu, and it's interesting. Sasa hivi iko IGTV, so people should tune in.
Hiyo ni kazi yako ya kwanza kwenye kuigiza bila shaka.
Yes, ndio ya kwanza.
Hiyo ilikuwaje ama imekuwaje uzoefu wako kufanya kazi na superstar kama Wema ambaye amefanya movie nyingi sana? Wewe kwa mara ya kwanza hivi ilikuwaje? Pengine labda ungeona ungemwangusha hivi ama ni nini?
Sorry, no more repeat your swali.
Yaani uzoefu wako kufanya kazi na mtu ambaye yupo kwenye tasnia kwa muda mrefu, Wema Sepetu, yeah.
Okay, well, mara kwa mimi niliona tu kwamba kuna auditions, Max akanipigia akasema, "Okay, naomba uje leo act." I'm like, "Okay, cool." Kwa hiyo mimi, as you've seen kwenye movie, ni personal investigator wa Wema Sepetu. So it may happen tu kwamba the grace of God nimekuwa na act naye. Yeah.
Mmekaa kambini kwa muda mrefu sana. Wewe umekuwa naye kwa karibu. Watu wanamtafsiri Wema kwa tofauti kwa zingine zao. Wewe unamtafsiri Wema kwa namna gani?
No, Wema is a very nice person. Ni mtu mchangamfu sana. Na ni, yeah, she's very nice. Very, yani mchangamfu sana. Very nice, yeah.
Pengine hii ni filamu ya kwanza. Zipo nyingine ambazo tunatarajia utafanya?
Hopefully kuna nyingine ambayo inakuja, so mtaiona. Yeah, thank you so much.
Filamu hiyo sasa iko wapi sasa hivi? Inauzika wapi? Labda
Sasa hivi iko IGTV as for now, lakini mkiendelea kutune in mtaona tunaenda wapi, lakini for sure it's going far.
familia yenu inaonekana ni watu wa vipaji sana, maana tunasikia kuna mdogo wenu mdogo kabisa, like kama mtu anaelekea kwenye upasta pasta fulani hivi.
Yeah, ni kweli. Na mdogo wetu ni Abraham, lakini watu wanamjua kama the young billionaire. Ana miaka 13, lakini ana rap actually. Sijui kama uliona juzi Rosa Ree alimpost. Kwa hiyo yeye pia yuko kwenye rapping na kuimba. Yeah.
Kwa hiyo familia,
Na ana act pia. Ameanza series juzi na Rami Gales. Yeah.
kwa hiyo nyumbani ni vipaji tu vya hali ya juu.
Kwa kweli namshukuru Mungu.
Mama amekuwa akionekana mara kwa mara na Abby Chams kwenye interview nini ile. Wewe vipi? Na maana kwa sababu umekuwa na inawezekana Abby naye akiwa mkubwa akifikisha miaka zaidi ya 18 ataachiwa kama ulivyoachiwa.
Mimi sijaachiwa, lakini mama ni manager wa kila mtu.
Mama pia anakuja na wewe.
Ni manager wangu, wa Abigail na wa Abraham. Yeah, yupo kila mahali. Yes.
Kufanya kazi na mama inakuwaje? Kuna umama zaidi ama kuna ile kazi ya umanager?
Akihitaji kuwa mama anakuwa mama, akihitaji kuwa manager anakuwa manager, na pia ni best friend wetu. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana kufanya kazi naye because yani kuna friendship ile ya mama na watoto. So when it's business, it's business. Ikiwa mama ni mama na ikiwa ni friend ni friend.
Inaonekana baba hasupport kabisa vipaji vyenu.
No, baba ana support sana. Baba ni support 100%. Yani I think baba ni kwa sababu ni mtu yuko private sana, lakini baba ana support yani 100%. Kila interview, kila kitu anaangalia, movie zote, performance Abigail anakuwepo, yani yuko tu kama ni yuko low key, ni private kwa hiyo, lakini yuko 100%. Yani kabisa yani.
Tasnia hizi zimekuwa zimekundwa na zinakumbwa na skendo mara kwa mara, na hao masaa hao wakubwa kabisa kuna muda wanatumia hizo skendo katika kujinufaisha. Wewe vipi hili swala la skendo?
Hapana, sio yangu. Kwa mimi naamini kwamba Mungu akitaka kukuinua atakuinua. Sihitaji kutumia scandal kufika mahali ambapo natakiwa kuwepo. I think it's determination, ni wewe kujijua wewe ni nani na kujiamini na kurespect yourself kwenye tasnia yako, na utafika unapotakiwa kufika.
Gabriel, shukrani sana.
Sorry?
Asante sana Gabriel.
Thank you so much. Asante sana.
Oh my God. Mzee wa Mikito. Nunu.